Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika safari ya mwisho ya rubani Jean Muthoni mwenye umri wa miaka 25 aliyeaga dunia pamoja na rubani mwenza na abiria wanane kwenye ajali ya ndege tarehe 5 mwezi huu. Jamaa na marafiki wa Muthoni wakimwomboleza kama kielelezo chema kwa jamii na mtu mkakamavu na mjasiri na ambaye alifuata ndoto yake ya kupaa angani hadi mwisho.
Looking from the outside, she seemed to have it all: beauty, brains, and determination. However, she wanted more.
Kaka zake Dennis na Jack wakikiri kwamba wamempoteza rafiki na itakuwa vigumu kwao kusonga mbele bila dada yao wa kipekee.
You were close to me. We went through a lot, my dear sister. You understood me in a unique way. I liked that you were never judgmental.
It's truly sad knowing that you won't be popping into my room anymore in the mornings, open my curtains, turn on the lights, and get me to wake up.
Noni, you were loving. You always remembered my special occasions, latest being Mother's Day, just last month.
But I'm sure when we meet in heaven and I find you flying with angels, we will reconnect.
Na huko Kitale, jamaa na marafiki wa Pasta Zakaria Mataka na mwanawe Paula Mataka, wote raia wa Fiji walioangamia kwenye ajali ya ndege hiyo, walikongomana katika uwanja wa maonyesho ya Kitale katika ibada ya mazishi iliyowaleta pamoja viongozi wa makanisa na viongozi wa kitaifa, akiwemo mbunge wa Saboti Caleb Amisi na balozi wa Fiji nchini Uhabeshi.
I think as a government we failed in this. It shouldn't have taken us 36 hours, 3 days to locate where the plane crashed.
A faithful husband,
ambaye amekuwa mume wangu mwaminifu, ya kwamba amekuwa amesimama na mimi.
a supportive,
Marehemu walipumzishwa katika eneo la Fig Tree viungani mwa mji wa Kitale katika mazishi ambayo jamii pekee iliruhusiwa.
Nĩatwarirwo nĩ aciari ake kanitha-inĩ.
Mwathiriwa mwingine George Kinyua Ngugi amezikwa leo nyumbani kwao Njoro, kaunti ya Nakuru.
You are the best father ever. He encouraged us to pray always and gave us blessings every night.
George, you are a true love, great partner, best friend, and husband for the last 12 years.
Uchunguzi wa kubaini kina cha ajali hii iliyozima ndoto ya Muthoni na wengine umeanzishwa. Nikiripotia Nipashe Wikendi kutoka kaunti ya Nyeri, jina langu ni Martin Munene.